Nyumba imebadilika.
Mdogo wangu, si unajua una muda hujaja huku.
Eh, kaka jamani.
Pesa begi hapa.
Mm.
Haya, twende ndani. Tupo nyumbani mdogo wangu.
Ma! Kojo langu liko wapi? Nakuuliza kojo langu liko wapi?
Lipo hapo chini. Nisikilize basi nikwambie. Sasa unaogopa nini kati tumelala wote tayari? Eh? Sasa yaani jamani, mwanaume gani unaogopa? Unaogopa nini?
Mama atanichapa.
Mm.
Mama.
Wewe mkubwa hivyo. Haya, nyamaza basi. Mimi nitamwambia mama yako.
Kweli eh?
Mm. Nitamwambia mama yako sawa. Tulia basi. Kipenzi. Sasa unaogopa nini na wewe? Mbona unakuwa na wasiwasi? Au unipendi? Unipendi?
Mimi
Mm.
nitamuuliza kwanza mama.
Mdogo wangu.
Be kaka.
Vipi mdogo wangu?
Safi kaka, upo?
Mimi nipo tu. Unaona mwenyewe mazingira yalivyo sasa hivi.
Kaka, umezoea kuishi mwenyewe?
Nishazoea.
Nyumbani pamebadilika sana.
Kubadilika.
Ah, wewe unapaonaje?
Mimi si nimeshapazoea, kwa hiyo siwezi kujua kama pamebadilika au hapajabadilika.
Mimi napaona pamependeza.
Vipi wewe uko chuoni kwani?
Mimi nishazoea.
Naona kuona mdogo wangu hata hivyo ni kama umekonda kidogo au kuwa hivyo.
Ndo masomo yanavyosema kaka.
Au anachapa na huko.
Eh, chuo hachapi. Ila ndo wanavyosema huko.
Sema hapa umekuja umekuta leo afu alikuwa hapa nilio wifi yako hapa.
Eh, jamani. Basi unitambulishe nimuone.
Ila sijaoa.
Eh, huyo huyo ndo muoe.
Unajua mdogo wangu sio kila mwanamke ni wa kuoa.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo kuna wengine tunaangalia kwanza, tunavuta nao muda tuone, je, wanatufaa au hawatufai.
Kwani yukoje?
Eh?
Kwani yukoje?
Muonekano wake au?
Eh, ndio.
Kwangu mimi namuona ni wa kawaida sana.
Lakini si unampenda?
Kipengele hicho sasa.
Wewe unaishije na mtu ambaye humpendi?
Sio kwamba simpendi mdogo wangu.
Lakini
Bado nampenda lakini sio kivile. Bado nipo nipo tu. Naelelea tu na hengi juu juu. Hebu tuachane na hayo mdogo wangu. Kwa kuwa ushafika hapa nyumbani, hebu naomba nikuulize, nikuachie hii nyumba kubwa mimi nihamie hapa nje au unaonaje?
Vyovyote nitavyoona kakaangu.
Eti eh?
Eh.
Basi sawa Tausi. Mimi naomba basi nirudishe pikipiki ya watu. Sitakukuta hapa nyumbani.
Sawa kaka, mimi utanikuta nipo tu.
Ah, usizurure sasa.
Aya, sawa.
Haya.
Mwenyekiti!
Hayupo.
Kwa hiyo tunafanyaje wifi yangu?
Kwa kweli mimi hata sielewi.
Tumpigie kaka ili tujue kwanza kafika huko safari yake au la.
Mpigie labda kwenye simu yako, mimi kwangu apokei.
Ngoja nimtafute.
Ila wifi. Wifi. Unaonaje tungeenda tu kituoni?
Hamna, ngoja kwanza tumpigie kaka. Subiri, tumpigie kaka. Kwema kaka. Sasa huku nzuri kiasi kakangu, uko wapi? Tatizo nini? Ehe. Kwa hiyo wewe saizi kaka unaelekea wapi?
Wewe unipenda nini mpaka umuulize mama?
Mama, mama.
Unanikera sasa. Ah, tulia. Tulia basi. Yaani nikumbatie sasa. Nikumbatie. Ah, niachie. Sasa nikwambie. Kuanzia leo mimi hapa Mziwanda nishakuwa mke wako. Tayari shalala wote, ushalala na mtu ujue mke wako tayari. Tulia bwana, mama nini?
Mimi mtoto wangu.
Nasikia huko nje. Ah, tulia. Mume wangu.
Bebe,
Sema ndio mke wangu.
Ndio mume wangu.
Ah, sema mke wangu.
Mke wangu.
Haya, cheka chuma.
Mama atanichapa.
Haya. Sasa. Sasa nini wana yameseka? Au unipendi niondoke? Unanipenda? Tushinde wote leo. Ndio basi. Ndio mume wangu.
Dunia.
Vipi?
Mke wangu, mimi nataka turudie tena.
Turudie tena. Sema turudie.
Sasa ili nifanye vizuri Mziwanda, naomba nikanywe kojo yangu.
Hicho tu. Alafu ukija.
Tunafanya tunafanya.
Haya, basi nenda. Unakuja sasa hivi sawa? Haya, wahi.
Kama ningejua nisingejaribu kukupangisha moyo wangu, maana nimejua Kweli ubaya ninasingeishi kwangu, mana sina amani tena moyoni mwangu, mana nimekuwa kituko mtaani, pombe na mimi nadhalilika, maradhi ni mimi mwilini, fedheha na mimi wananicheka, sina hali na nguvu ya kushindana na wewe, moyo wangu machungu nitayabeba mwenyewe.
Sogea huko.
Yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. MZIWANDA, umeijenga taswira nami, kwa nini MZIWANDA ninaikosa amani tena mimi? MZIWANDA, sina tena duniani wa kuthamini. MZIWANDA, maisha
Yaani dada, yaani hapa akili yangu inanituma kwamba hawa watoto wako Dar es Salaam baada ya kuwa rafiki yangu amenipigia simu kwamba nani Raja amenipigia simu akamwambia makubwa yuko njiani tunakuja. Sawa.
Ehe.
Kwa nilichoamua mimi nimeamua dada kupanda basi kuelekea Dar es Salaam kuwafuatilia watoto wangu. Na hapa naongea na wewe niko ndani ya basi naelekea Dar es Salaam. Basi nimeondoka tangia saa 10.
Wifi kakako anadharau.
Na
Yaani
Sawa kaka, sasa sijui nisemeje. Yaani mpaka nashindwa hata ni. Kwa nini umechukua uamuzi wa hivyo kakaangu kwenda haraka haraka? Kwa nini usije na mimi kwa dada yako kachukua hata uamuzi wa kujua kwamba nakusaidiaje kakaangu? Unachukuaje uamuzi wa haraka haraka hivyo?
yaani dada, tatizo ni nini dada yangu? Ngoja nikwambie tu ukweli. Yaani wewe nisamee tu kwa sababu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Kuona Raja ametoroka na mdogo wake Haruna, hebu angalia umri wa nani wa mwanao Haruna jinsi ulivyo, bado mdogo. Anatoka naye anakwenda sehemu ambazo kwenda kwenye mafunzo haya ya majiji ya watu haya dada, unafikiri inakuwaje? Dar es Salaam dada ni jiji kubwa, ni jiji ambalo linasifiwa kwa matukio makubwa makubwa ya ajabu ajabu. Hebu niambie sasa, anakwenda kwa nani na anakwenda kufanyaje na anakwenda kuombea kwa mazingira gani dada?
Basi sawa kaka, ukifika huko utanijulisha.
Yaani dada, issue inanichanganya sana yani. Acha kwanza nimfuatilie huyu mtoto mdogo. Mimi namtafuta mtoto mdogo, nikimpata huyo mdogo huyo watoto wenu mwacha mimi hapo hapo.
mbona apokee simu yangu?
Alafu mbona upokei simu ya wifi?
Nataka
Na
Mbona akikupigia wifi yangu upokei?
simu yako amenichanganya dada, ndio maana mimi sitaki kupokea simu yake kwa sababu
Basi sawa kakaangu.
wifi, mimi nilijua. Nilijua ni kakako anadharau.
Sawa kweli anadharau kakaangu. Lakini na wewe ungeamua kunipigia simu muda ule ule kabla hajainua mguu wake kuondoka.
Wifi.
Mtu anaondoka kweli afu unaona nipigia simu.
Wifi, hivi unajua jaziba alikuwa nao kakako?
Na ungetumia jazba hilo hilo, ngoja nimpigie wifi yangu kwa sababu dada yako yupo, ngoja nimpigie naye aje.
Mimi yote wifi sijawaza jamani, mimi yote sijafikiria hata hayo.
Mngeniita.
Mimi nilijua ananielewa tu.
Sasa wifi yangu akijaribika kitu, kwa sababu yeye yuko safarini na nimemwambia akifika nijulishe, haina shida. Subiri atapofika tutajua tunafanyaje. Wewe punguza tu jazba.
Hamna wifi. Nyinyi mnajuana ila sawa.
Kwa hiyo mimi na kakaangu tunajuana.
Hapana wifi, nyinyi familia mnajuana. Mimi msinifanye ni mtoto mdogo. Mimi naenda.
Basi sawa, basi sawa. Hakuna kitu tulichokifanya na mwenyekiti, na maana laana hizi. Mwenyekiti namkuta mlango umefunga. Najua mwenyewe bwana.
Dada.
Naam. Abe.
Samahani, nakuomba mara moja. Mambo.
Poa.
Zima.
Mzima.
Samahani.
Bila samani.
Sijui unaitwa nani?
Amfeti.
Amfet. Una jina zuri.
Asante.
Mimi sitaki kuzunguka sana. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ni kitu tu. Lakini sijajua utakipokeaje.
Niambie tu, haina shida.
Feti.
Ndio.
Kiukweli umetoka kunivutia sana, yani nimekuelewa.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Hujanielewa kivipi tena? Wakati nimekuambia mimi nimetoka kukuelewa, yani umenivutia. Hapo hujakielewa kipi labda?
Mhm. Twende kwenye point, naona unanicheleweshea muda.
Okay, poa. Point iko hivi. Feti, mimi nimekupenda.
Umenipenda?
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo ina maana unataka tuwe kwenye mahusiano.
Ndo maana yake.
Mimi naogopa.
Unaogopa?
Mm.
Unataka kuniambia umri wote huu hujawahi kuingia kwenye mahusiano?
Nishaingia.
Sasa unaogopa nini
Naogopa usije ukanicheat.
sasa? Tatizo la wanawake. Sasa mimi nakuchiti kivipi yani? Na wakati nimekutana naye hapa nimekuambia kabisa mimi nakupenda. Sasa unaniambiaje kwamba nakuchiti? Nitakuchiti kivipi? Kama ningekuwa ni mtu wa kuchiti, nisingekusimamisha hapa na kukwambia hayo mambo.
Nyie wanaume hamueleweki.
Hatueleweki kivipi sasa yani?
Kwa sababu nishaingia kwenye mahusiano na kijana mmoja. Ndio hivyo aka amenicheat. Kwa hiyo siamini tena wanaume.
Sasa waamini wanaume kivipi? Alafu sikia. Sio kila mwanaume anayekutongoza ni yake na kuna mbaya. Sijui unanielewa? Kuna wanaume wengine yani akimtongoza mwanamke au akimtongoza msichana, yeye anawaza ni kumchezea na kumwacha. Sijui umenielewa? Lakini mimi kifupi, Feti, nimekupenda. Tafadhali naomba nielewe kwa hilo.
Sawa, lakini naomba uniahidi kuwa hutonicheat.
Sawa, hilo limeisha. Hivi samahani, nimesahau jina lako kidogo. Hivi unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Feti.
Ah, Feti.
Na unaitwa nani?
Ha, mimi naitwa Kid Master.
Mm. Mhm. Sawa.
Samahani, unaweza ukanipa mawasiliano ili baadaye tuweze ku.
Haina shida.
Zinazoleta maana kwa wale wanaopendana katikati ya dunia ni pale unapopata kumpenda kakupenda wewe, na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya, na unanipenda sana, sijui mara ngapi, ila mimi nakupenda sana zaidi ya kile nachokifanya. Oh, uba lako tamtam, oh mahaba, mahaba yanishihamu. Oh, uba lako tamtam.
Na masimame hapo hapo. Simama. Niamkie shikamoni da MZIWANDA. Ausikie? Nikufundishe? Aya, niamkie.
Shikamoo Damziwanda.
Marahaba, jambo. Rudia tena.
Shikamoo Damziwanda.
Marahaba, amkia tena.
Shikamoo Damziwanda.
Marahaba, amkia tena.
Shikamoo Damziwanda.
Amkia vizuri.
Shikamoo Damziwanda.
Marahaba, una heshima sana. Aya, inuka. Umeniamkia vizuri sana. Lakini
Nataka nikupe panado kidogo kwa sababu unapenda kunifatafata. Simama hapo hapo. Damziwanda. Simama hapo hapo. Mama. Unasikiaje hiyo? Tamu eh?
Moyoni mwake ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. MZIWANDA umeijenga taswira nami, kwa nini MZIWANDA ninaikosa amani tena mimi? MZIWANDA sina tena duniani wa kuthamini. MZIWANDA maisha yamebadilika kwangu mimi.